Naam.
Swali la pili, huyu muulizaji ametoka Kenya, anasema Sheikh Allah kuhifadhi. Sheikh Rabi Allah amhifadhi, kabla hajawarudi aliyowarudi, alitaja katika moja ya vitabu vyake kwamba alikuwa anawafanyia nasaha kwa njia ya murasala kwa siri, kisha nasaha zile zisipoleta manufaa ndipo humrudi yule muhusika, na hili alilitaja kuwa ndivyo alivyofanya pia kwa Sheikh Ali Al-Halabi rahimahullah. Sasa je, kwa nini usitumike usulubu huu kwa mwanzo kumnasihi mtu kwa siri na afahamishwe manhaj, kisha akiendelea na utaratibu wake ndipo aradiwe waziwazi? Naam.
Jayyid, swali zuri hilo. Swali zuri kwa sababu watu wengi huwa wana tabia hii ya kusema maneno haya. Anaweza kusimama shekhe wake akazungumza maneno ya kejeli, maneno ya upotofu, maneno ya kuwakosea ahlu sunna, yeye akafurahi. Ah, shekhe si mchezo bwana, jazakallahu khairan, shekhe umebainisha. Anasifia pale, na yeye mwenyewe shekhe aona kwamba kweli kabainisha, kamwaga ilmu. Watu wana tabia hiyo eh? Ukija ukimradi za shekhe yule na ule upotofu aliouleta kumsaidia yeye mjinga huyu na wenzake walio mfano wake, anakuja kulaumu sasa, shekhe, kwa nini usimpelekee nasaha? Kwa nini usimwandikie? Kama ni barua ukamwandikia barua, au kwa nini mashekhe msikae? Sasa kama hili la nasaha kwa Dr. Islam, Dr. Islam alishaandikiwa nasaha, lakini sasa nasaha si fedheha kwamba ukishampa nasaha mtu tayari ndio mtangaze kwamba juzi nilimpa nasaha Dr. Islam juzi. Maana yake nini sasa? Ndio nasaha hizo. Lakini ameandikiwa nasaha na mwandishi wa nasaha zile ni Sheikh Abu Hashim, amemwandikia na mimi nikishiriki katika hilo. Sasa yeye alikuwa hajui kwa mimi nimeshiriki katika hilo. Nasaha siku nyingi juu ya maslahi yake na kuna sasa kadhihiri wazi wazi, afanyweje? Kuna ushahidi mwingi, mashehe wengi hapa Tanzania mimi nishawaandikia barua za nasaha wengi tu. Sasa kwani lazima nishawaandikia nikae hapa niwaambie? Unanielewa? Mmoja wapo Kishki, mimi nishamwandikia barua ya nasaha peji 5-7. Ndio njia hiyo. Lakini sasa mtu aendelea na alichokuwa nacho, wafanyaje? Alafu mtaka mtangazio kwamba shehe, mimi jana nimemwandikia barua mtu fulani ya nasaha. Dini yetu inakwenda kunasihiana, lakini uovu unapozidi watu wanasimama dhidi ya hilo. Sasa hatuko katika kuwaridhisha watu ili fulani na fulani aridhike. Yoyote atakayekwenda kinyume na njia ya sawasawa atakosolewa, atawekwa sawa, huyo amenasihiwa. Walakin la tuhibbuna an-nasihin, lakini hamwapendi wenye kunasihi nyinyi. Ha, leta swali jingine.